Msafara wa magari yao ulianza kufika kanisani kimtindo, gari moja baada ya jingine, kuhudhuria sherehe ya leo katika kanisa hili la Katoliki la St Peters Lanet mjini Nakuru. Ukurasa mpya katika maisha yao.
Wikora hatĩka-inĩ.
Na kabla ya sherehe kuanza, mabwana harusi wanapiga foleni, mavazi yao kama sare. Sam Wachira, Peter Wachira, Stephen Kinyanjui, Haman Kago na George Wango tayari kufunganishwa na kula kiapo cha hadi kifo kiwatenganishe. Mkabala nao mabibi harusi nao pia wakichangamka, nyuso zilizotakata na kung'aa kutokana na kujiremba na kujirembua.
Siku ya leo ni kuona hawa vijana wangu wakijongea mbele ya altari kuomba baraka za Mwenyezi Mungu na kupokea sakramenti ya ndoa.
Wenyewe ndio waliamua wafanye pamoja.
Shamra shamra zinaanza punde tu mabwana harusi wanapoanza kuingia ndani ya kanisa, wakionekana kufurahia mziki mtamu uliokuwa ukichezwa. Mamia ya wakazi wa Nakuru wakivutiwa na kufika kujiunga na waumini wa kanisa hili kujionea kwa macho. Mabibi harusi nao wakiandamana na wazazi wao wanafuatia unyo unyo, muziki na densi kwa utaratibu.
Umpende na kumheshimu siku zote.
Unawadia ule wakati muhimu zaidi, na mmoja baada ya mwingine wanalishwa kiapo cha ndoa na mtumishi wa Mungu.
Na uaminifu wangu kwako.
Na la Mwana
Amina.
Na nini hasa kimechangia ndugu hawa kuandaa harusi zao kwa ushirika?
Wakati mahitaji ilionekana ni moja na suluhisho ilikuwa moja ya kujongea mbele ya altari, ndio tukaona badala ya kufanya ndoa leo, kesho na kesho kutwa ya kila moja, tufanye moja kwa wote.
Hivi vile tuko ndo tumeishi kutoka tulipozaliwa, tumejua kuishi pamoja.
Walifika kila mmoja kivyake, lakini sasa kila mmoja ni mwili mmoja na ubavu wake.
Sisi wenye tunaolewa tungefanya nini? Tungewatenganisha venye wamelelewa, tukaichukua tu hivyo na tukafurahia.
Tuliweza kupanga hii harusi kwa sababu tunakuwa na umoja kwa familia yetu.
Kufanya pamoja ni ile umoja inakuanga pale kwa ile jamii, na ni kitu ya kufurahiwa sana.
Tumekuwa pamoja nao kwa muda mrefu sana na wamekuwa ni watu wa adabu njema, watu ambao wanamheshimu Mungu na kumwogopa.
Kila mmoja akiwatakia kila laheri katika maisha yao ya ndoa. Patrick Njendi, Citizen Nipashe, Wikendi.